Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo halina lengo la kuwakamata wanasiasa kwa kuwaonea, ila wanakamatwa kutokana na makosa mbalimbali, na endapo ushahidi utabainisha hawahusiki na jambo walilokamatiwa wataachiwa huru kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kamanda Sirro ameyasema hayo mkoani Tanga alipozungumza na waandishi wa habari baada ya kumaliza mkutano wake aliyoufanya na askari wa jeshi hilo mkoani humo. Zaidi na Mariam Shedafa.
Katika ziara hiyo yenye lengo la kuangalia utendaji kazi wa askari pamoja na changamoto zinazowakabili, IGP Simon Sirro amesema kuwa jeshi hilo linafanya kazi kwa kufuata taratibu na sheria, huku akitoa msisitizo kwa askari polisi kutenda haki wakati wa utekelezaji wa majukumu yao.
Sisi tunakamata mtuhumiwa, tunakamata mtu ambaye tunaamini kwamba amefanya kosa la jinai. Hatukamati mwanasiasa tu, tunakamata mwanasiasa hapana. Tunakamata mtuhumiwa, tunakamata mtuhumiwa ambaye tunaamini kwamba amefanya kosa. Kwa hiyo tukipeleleza, tukibaini kwamba tuhuma hizo si za kweli, tunamwachia. Tukiona tuhuma ni za kweli, tunampeleka mahakamani.
Katika hatua nyingine, IGP Sirro akazungumzia uteuzi ambao ameufanya.
Leo nimetoa vyeo, sheria inaniruhusu PGO yetu ambao ndio linasimamia utendaji kazi wetu wa polisi, kanuni zetu, kanuni yetu ya polisi wanasema Police General Order ya 47. Kwa hiyo kuna watu mwapandisha vyeo leo, waliokuwa staff sergeant kwenda wa inspector, kwa maana ma inspector wasaidizi wako watatu, waliopata vyeo vya kuwa ma staff sergeant watatu, ma sergeant wanane, na ambao nimekuwa na wamepata vyeo vya kuwa makopro wako 10.
IGP Sirro akawatoa hofu wananchi wa mkoa huu kuhusiana na usalama wao juu ya ujio wa mradi mkubwa wa bomba la mafuta, huku akieleza namna ambavyo wanaimarisha ulinzi katika mapango ya Amboni.
Tunajua ile bomba la mafuta ni mradi mkubwa sana. Kwa lazima tutaongeza manpower, askari wa kutosha, vifaa vya kutendea kazi vya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha lile bomba linakuwa salama. Ni maeneo ambayo tunafanyia kazi, wala msiwe na mashaka, kwa sababu tuna intelligence ya kutosha na tusingependa warudi tena kwenye yale mapango. Kwa hiyo tuko vizuri, na sio sisi wenyewe, ni vyombo vyote vya ulinzi na usalama tunafanya monitoring ya eneo lile.
Aidha, Kamanda Sirro amesema kuwa kwa sasa nchi iko shwari, kwani wahalifu wengi waliokuwa wakifanya uhalifu wamekamatwa, hasa kule Kibiti mkoani Pwani, na hapa akapata fursa ya kukutana na aliyekuwa mmoja wa wahalifu ambaye kwa sasa ameamua kuachana na tabia hiyo.
Kwa hiyo ujambazi ameacha, amekuwa raia mwema, anakuja Dar es Salaam tunaonana ameacha, tunafanya biashara au bado unarudia mambo yale? Umeshaacha sio?
Wauliza kina Omari, RPC, kina Mzee John, wote tunashirikiana.
Usione hii miguu kuwa hivi, alikuwa ni hatari sana.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.